Shirika la Biashara la Taifa Zanzibar ZSTC limeamua kuboresha huduma za mauzo ya karafuu kwa kujenga vituo karibu na makazi ya wananchi husika kisiwani Pemba. Mkurugenzi mwendeshaji wa Shirika la Biashara la Taifa Zanzibar ZSTC Sudi Said Ali amesema ameamua kujenga vituo vya mauzo ya karafuu katika eneo la Kiwani ili kuondoa kero ya muda mrefu kwa wananchi. Ametoa kauli hiyo wakati alipokuwa akifanya ziara ya kukagua ujenzi wa mradi wa kituo cha kununulia karafuu Kiwani, wilaya Mkoani Pemba.
Hapa tumekuja kukagua mradi wa ujenzi wa kituo cha ununuzi wa karafuu ambacho kipo Kiwani, ambao ni miongoni mwa miradi ya shirika ambayo inaifanya katika kuwapelekea huduma wananchi. Kwa muda mrefu katika eneo hili ilikuwa hakuna kituo cha kununulia karafuu kutokana na kituo kilichokuwepo awali kilikuwa ni hali yake mbaya, na shirika kwa makusudi mazima lilichukua hatua ya kukivunja kituo kile kwa sababu kwanza kilikuwa ni cha miti na kilikuwa kwenye mazingira ambayo yangeweza kutumika. Lakini tuna furaha kwamba tupo kwenye mradi huu ambapo tunakwenda kujenga kwenye kituo kikubwa cha kisasa na itakuwa ni kituo cha mfano kwa Pemba kwenye vile vituo vidogo vidogo kwa ajili ya kununua karafuu, ukiachia mbali vituo vyetu vikubwa vya Chake Chake, Wete na Mkoani. Kwa mujibu wa maelezo ya mkandarasi wa ujenzi huu, anategemea kutukabidhi mwezi wa Disemba. Kwa hiyo vile vile kituo hichi kitaingia ni miongoni mwa miradi ambayo itafunguliwa kwenye sherehe zetu za Mapinduzi ambazo zitakuja mwezi unaokuja inshallah. Mradi huu unategemewa kugharimu shilingi milioni 127 pamoja na kodi ya thamani, pamoja na kodi ya ongezeko la thamani.
Aidha, amewataka wananchi wa Kiwani kuwa tayari kuupokea mradi huo katika ununuzi wa karafuu sambamba na kuuza bidhaa zao kwa Shirika la Biashara la Taifa ili kuokoa zao la karafuu kwa maslahi yao na taifa kwa ujumla.
Tunawaomba wananchi wa Kiwani na viunga vyake kama vile Kengeja na maeneo mengine wako tayari kupokea mradi huu kwa ajili ya ununuzi wa karafuu kwenye eneo hili la Kiwani. Lakini vile vile naomba nichukue fursa hii kuomba wananchi wa maeneo hayo waendelee kuleta karafuu zao ZSTC. ZSTC ni shirika la pekee la serikali ambalo linanunua karafuu na ambayo inawapa bei nzuri, na vile vile tujue kwamba kuuza karafuu ZSTC unaokoa vile vile zao la taifa kwa maslahi mazima ya wananchi wa Zanzibar.
Kwa upande wake, msimamizi wa ujenzi wa mradi wa kituo cha kununulia karafuu kilichopo Kiwani wilaya Mkoani Pemba, Anwar Mohamed Abdallah amesema katika kipindi cha miezi miwili mradi umefikia 80% ya ujenzi huo na kuahidi kuukamilisha kwa wakati huku wakizingatia ubora wa jengo hilo.
Kwa sasa mradi wetu tumefikia 80% ya ujenzi na tuko ndani ya mkataba ambao kipindi cha mkataba ilikuwa ni muda wa miezi 6. Kwa sasa tuna miezi 2 na tumefikia 80% ya mradi. Na mategemeo yetu ya kukabidhi mradi huu ni mwanzoni mwa mwezi wa Disemba.
Ziara hiyo iliyohusisha kutembelea na kukagua ujenzi wa ghala la kuhifadhia karafuu mkoani pamoja na ujenzi wa kituo cha mauzo ya karafuu Kiwani. Kutoka Pemba, Fatma Suleiman.